Akili, Akili, huyu Akili anayo siri. Jua likizama, Akili analala, anaingia dunia ya maajabu. Akili, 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 Akili. Linaloshangaza wanyama kuongea ni Kiingereza tupu, Akili haelewi, yafaa kumsaidia, tunajua yawezekana. Akili ajue Kiingereza kwa furaha. Akili, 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 Akili.
I speak English. Yay!
Leo jua limewaka vizuri na hali ya hewa ni nzuri sana kwa ajili ya kucheza nje karibu na bwawa. Leo Baba Akili anamfundisha Akili kuvua samaki kwa mara ya kwanza kwa mikono yake. Inafurahisha sana familia ikiwa na muda wa kuwa pamoja nje. Akili anafurahia jinsi samaki anavyomtekenya akiwa anaogelea kwenye mikono yake. Inafurahisha.
Aww.
Lakini wanaogelea kwa haraka na wanateleza, huwezi kuwakamata. Akili anapenda kujifunza vitu tofauti kutoka kwa baba na mama yake. Atafanya mazoezi ya kuvua samaki na baba yake. Na baada ya kuwa siku nzuri ya kuvua na kucheza nje, wanaweza kula samaki watamu kwenye chakula chao cha jioni. Sasa ni muda wa kulala. Usiku mwema Akili. Acha fikra zako zikupeleke mbali. Hiyo ni sauti ya nini? Inasikika kama maji vile. Umeamkia wapi leo Akili?
Wow!
Ni bwawa la ajabu la Lala Land. Unasikia hiyo Akili? Ni kama mtu analia, atakuwa na huzuni. Ona.
Akili.
Hi, little lion.
Hi, Akili. Look, fisherman.
Fisherman?
Ndiyo Akili, ni mvuvi. Kazi yake ni kuvua samaki kwa ajili ya kuuza na pia kuwapeleka baadhi ya samaki nyumbani kwa ajili ya familia yake kula.
Oh, fishman! Fisherman!
Ndiyo Akili, hiyo ni njia nzuri ya kujifunza na kukumbuka neno jipya.
Fisherman is sad.
But why is fisherman sad?
Mvuvi amekuwepo hapa tangu asubuhi, kabla hata jua kuchomoza, lakini bado hajapata samaki hata mmoja. Kama hatavua samaki hata mmoja, hataweza kuuza samaki sokoni leo. Na pia hataweza kupeleka samaki nyumbani kwa ajili ya familia yake kula. Watoto wake wanapenda kula samaki.
We can help! La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Oh, Akili na Little Lion wanawaimbia samaki. Labda samaki watatoka na kuja uso wa maji wakisikia wimbo mzuri. Hili lilikuwa wazo zuri rafiki, limefanya kazi kidogo. Samaki walikuja sehemu ya juu ya maji. Lakini samaki wanateleza sana, ni ngumu kuwashika kwa mikono.
Aha! I have another idea! Food!
Oh, Little Lion, umewawekea samaki majani ili wale. Kama watatoka na kula majani, unaweza kuwavua.
Yep.
Wazo zuri sana Little Lion, lakini kwa bahati mbaya samaki hawali majani.
But Happy Hippo eats grass.
Aha, ndiyo, Happy Hippo anaogelea pia kwenye maji kama samaki, lakini yeye siyo samaki. Anakula majani akiwa nchi kavu. Lakini samaki wana majani yao yanayoitwa mwani chini ndani ya maji.
Oh, I can't help. Now I'm also sad like fishermen.
Oh, sasa Little Lion ana huzuni kwa sababu hawezi kumsaidia mvuvi kuvua samaki.
Aha! Happy Hippo!
Wazo zuri Akili. Kwa kuwa Happy Hippo anaweza kuogelea kwenye maji, labda unaweza kumwomba amsaidie mvuvi kujaribu kukamata samaki kidogo.
Hello, Happy Hippo.
Hello, Happy Hippo!
Hello, Bush Baby.
Hello, Bush Baby! Hello, friends! What a good day it is today! I am happy!
Happy Hippo ana furaha kwa sababu amepumzika nje na rafiki yake Bush Baby huku akisoma kitabu chake anachokipenda. Bush Baby anafurahia zabibu zake.
Why do you look sad, little lion?
None of my ideas help fishermen catch fish.
Little Lion bado ana huzuni kwa sababu mawazo yake yote hayakumsaidia mvuvi.
Happy Hippo, can you help fisherman catch fish? Well, I can't catch fish.
Oh, Happy Hippo hajawahi kujifunza kuvua samaki kwa sababu hali chakula chake kwenye maji.
Oh.
Oh! But I know someone who can help.
Aha, wakati kukiwa na sherehe, Mama Hippo hununua samaki toka kwa rafiki yake mwanamke ambaye ni mvuvi. Wanaweza kumtafuta na kumwomba msaada.
Look! Fisherwoman!
Oh, kuna mwanamke mvuvi.
Aha! Fisherwoman!
Ndiyo Akili, mwanamke mvuvi anavua samaki pia kwa ajili ya kuuza sokoni na kupeleka nyumbani kwa ajili ya familia yake. Wanaume na wanawake wote wanaweza kuwa wavuvi.
Hello, fisherwoman!
Ah, mwanamke mvuvi anafurahi kugawana samaki wake na rafiki zake.
For Mother Hippo.
Thank you, fisherwoman.
Fisherwoman, can you please help fisherman?
Mwanamke mvuvi anafurahia kumsaidia mwanamume mvuvi kujifunza jinsi ya kuvua samaki kwa kutumia nyavu. Akifanya hivyo, ataweza kupata samaki wengi wa kuuza na kuwapelekea familia kwa ajili ya kula.
Woohoo!
Happy Hippo na rafiki zake wanajifunza kuvua samaki.
Yay! One fish!
Akili.
Ni muda wa kutumia fikra zako kukurudisha nyumbani Akili. Hii ni namna nzuri ya kumaliza siku yako nzuri.
Goodbye, Akili. Goodbye, friend. Goodbye until we meet again. Goodbye, friend. I will think of you, and I hope that you think of me too.
Ni muda wa kuamka Akili. Ni siku mpya. Sijui utajifunza kitu gani kipya leo. Na usiku ukifika, kwa kutumia fikra zake ataweza kurudi Lala Land na kufanya mambo ya kufurahisha pamoja na rafiki zake.
Jiunge na Akili kutembelea maeneo mengi tofauti ili kujifunza kwa njia yenye kustajabisha.
Pakua programu ya Soma na Akili maeneo mengi tofauti kwenye Play Store na ujionee ulimwengu wenye vitu vingi vya kuvutia. Changamsha akili yako kupitia hatua tofauti tofauti za mchezo. Bonyeza na ujifunze maneno mapya na ujue inatambulisha kitu gani.
Wingu kubwa, wingu dogo.
Uhuru wa kuchagua sehemu tofauti ni wako. Jifunze kusoma katika Kiingereza na Kiswahili.
A plate full of food. I sit on the stool. I am ready to eat.
Muhimu ni kujifunza kwa muda wako mwenyewe huku ukiwa unafurahia zaidi. Pakua programu ya Soma na Akili maeneo mengi tofauti bure kupitia Play Store. Jifunze na ucheze na akili.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi H, herufi H, herufi H, herufi H, nionyeshe herufi H.
Watoto, herufi H inawasalimia. Isalimieni basi herufi H.
Mambo herufi H.
Herufi H inapenda sana kukimbia. Leo herufi H itakimbia kwenye mashindano. Herufi H inataka kweli kushinda leo. Tuhesabu hadi 3 ili mashindano yaanze. 1, 2, 3.
1, 2,
Hii, ona zinavyokimbia. Da, mashindano makali kweli. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi H kushinda? Inyoshee kidole herufi H ili iweze kukimbia haraka. Sasa ipi ni herufi H? Kweli herufi H inafanana na kiti. Watoto, inyoshee kidole herufi H inafanana na kiti. Yee, safi sana, mmeweza. Ona inavyokimbia. Inakimbia haraka. Oh, herufi H haijui iruke wapi. Ionyeshe herufi H pa kuruka. Safi sana watoto, mmeisaidia herufi H kuona kirunzi chake na kuruka. Na sasa anakaribia kumaliza. Kazi nzuri herufi H, umeshinda. Watoto, tumshangilie.
Herufi H, herufi H, herufi H, herufi H.
Ha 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 ha, herufi H, herufi H. Ha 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 ha, herufi H ameshinda. Ha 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 ha, herufi H, herufi H. Ha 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 ha, herufi H ameshinda. Sikilizeni, herufi H inatoa sauti yake kwa sababu imekimbia sana. Tuseme ha kwa pamoja. Ha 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 ha. Sasa herufi H inabidi isimame kwenye jukwaa la mshindi. Sasa herufi H isimame wapi? Watoto, mnaweza kuisaidia herufi H isimame wapi kwenye jukwaa? Ionyeshe kidole sehemu ya herufi H. Safi sana watoto, mmepatia. Ah, herufi H iko tayari kupokea zawadi yake. Kuna nini humo ndani? Watoto, tuisaidie herufi H kufungua zawadi yake kwa kuandika herufi H. Andaeni vidole vyenu vya kuandikia. Tunaanzia wapi kuandika? Safi sana, tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kupanda juu kidogo na kuzunguka na kushuka chini. Herufi H. Safi sana watoto, mmefungua kisanduku.
Oh, kikombe ni zawadi nzuri sana. Herufi H inataka kuandika jina lake juu ya kombe. Mnaweza kuisaidia herufi H kuandika jina lake? Andaeni vidole vyenu vya kuandikia. Safi sana. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kupanda juu kidogo na kuzunguka na kushuka chini. Herufi H. Aha, herufi H inakimbia kurudi kwenye supalulu. Inataka kuonyesha herufi nyingine kombe lake zuri. Inaonekana herufi H imekosa tena pumzi. Inatoa sauti gani watoto?
Herufi H, herufi H, herufi H, herufi H.
Ha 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 ha, herufi H, herufi H. Ha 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 ha, herufi H ameshinda. Ha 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 ha, herufi H, herufi H. Ha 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 ha, herufi H ameshinda. Oh, herufi H amerudi kwenye supalulu na kombe lake.
Mimi ni herufi H. Ninatoa sauti H.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Unaona umbo gani? Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Unaona umbo gani?
Mstatili.
Mstatili una pande nne.
1, 2, 3, 4.
Una pande mbili ndefu zinatazamana. Una pande mbili fupi zinatazamana. Mstatili una pembe nne.
1, 2, 3, 4. Ona kitabu changu ni mstatili.
Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Unaona umbo gani? Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Unaona umbo gani?
Pembe tatu.
Pembe tatu ina pande tatu.
1, 2, 3.
Pembe tatu ina pembe tatu.
1, 2, 3. Ona sambusa yangu ni pembe tatu.
Sambusa ina umbo gani?
Pembe tatu. Tamu.
Kitabu kina umbo gani?
Mstatili.
Koni ya lambalamba ina umbo gani?
Pembe tatu.
Mlango una umbo gani?
Mstatili.
Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Mstatili, pembe tatu, mstatili, pembe tatu yapo kila sehemu.
Moja, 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 moja. Moja, mbili, mbili, How to care about each other.
Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu. Kuna wakati hisia zetu zinaweza kuwa nzuri, halafu mbaya, halafu nzuri tena ndani ya siku moja. Leo, hebu tufikirie hisia zetu kwa kucheza mchezo na Akili.
Ndio!
Watoto, andaeni vidole vyenu mcheze na sisi. Leo Akili anaenda kumtembelea bibi yake ambaye hajamuona siku nyingi. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje?
Furaha!
Ndiyo, Akili ana furaha kwa sababu bibi huwa anamsimulia hadithi nzuri na kumpikia chakula kitamu sana. Watoto, nyoosheeni kidole uso wa furaha. Ndiyo, huo ndio uso wa furaha wa Akili. Jamani, radi imeanza kupiga nje. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje?
Woga!
Ndiyo, Akili anaogopa kwa sababu hapendi radi, ina makelele makubwa sana. Watoto, nyoosheni kidole uso wa uoga. Ndiyo, huo ndio uso wa uoga wa Akili. Baba Akili anamkumbatia Akili na kumwambia asiogope, lakini kwa sababu mvua kubwa inanyesha, hawataweza tena kwenda kwa bibi. Itabidi waende siku nyingine. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Huzuni!
Ndiyo, Akili ana huzuni kwa sababu alikuwa anatamani sana kwenda kumtembelea bibi. Watoto, nyoosheeni kidole uso wa huzuni. Ndiyo, huo ndio uso wa huzuni wa Akili. Baba anamwambia afikirie kitu kingine cha kufanya, halafu anatoka chumbani kwake. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Kerwa!
Ndiyo, Akili amekasirika kwa sababu hajui afanye nini. Watoto, nyoosheni kidole uso wa hasira. Ndiyo, huo ndio uso wa hasira wa Akili. Akili anamwambia baba yake mvua imeacha kunyesha, bado wanaweza kwenda kumtembelea bibi. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Furaha!
Ndiyo, Akili amefurahi kwa sababu bado anaweza kwenda kumtembelea bibi. Watoto, nyoosheni kidole uso wa furaha. Ndiyo, huo ndio uso wa furaha wa Akili.
Our health is so important. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tumia misuli kucheza, kucheza cheza, kucheza cheza. Tujenge misuli, tunaweza, tunaweza weza, tunaweza weza. Tumia misuli kujenga nguvu, kaa tayari, fanya kama mimi. Tufanye mazoezi ya misuli ya miguu, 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 miguu. Chuchuma chini na simama juu, chini na juu,
Misuli kucheza, kucheza cheza, kucheza cheza, tujenge misuli, tunaweza, tunaweza weza, tunaweza weza. Tumia misuli kucheza, kucheza cheza, kucheza cheza.
Tunakupenda, tunakulinda, Akili Family.
Wazazi wengi wanapenda kuonyesha tabasamu pindi wanapoongea au kuwaangalia watoto wao. Je, unajua kuwa kwa kumfanyia hivyo mtoto anajua kuwa unampenda, na pale unapobadilisha uso wako toka kwenye tabasamu na furaha kuwa uso wa huzuni, inamsaidia kukua kihisia?
Tunakupenda, tunakulinda, Akili Family.